BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena says Mr. Orange kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuleta update nono ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ulimwengu kwa jumla. Na huu ni muktasari wa habari. Masisi, vijana wa jamii mbalimbali katika eneo la Masisi wametoa taarifa rasmi wakikanusha na kulaani waraka uliosambazwa mitandaoni unadaiwa kuandikwa na kundi la vijana wa Masisi dhidi ya msemaji wa wazalendo wa VDP Wazalendo Bwana Jules Mulumba. Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi huduma ya usafirishaji wa mizigo kupitia reli ya kisasa ya Standard Gauge Railway, kiufupi kama SGR. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho fahamu mengi zaidi kwenye update yetu hii ya leo pamoja na BMP TV Online. Habari kamili. Masisi, kaskazini mwa Kivu. Je, vijana wa Masisi wanatumiwa katika vita vya kisiasa visivyo rasmi? Hilo ndilo swali kuu baada ya kutolewa kwa taarifa kali ya upiganaji kutoka kwa Jeunesse Intercommunautaire du Territoire de Masisi, yaani umoja wa vijana wa jamii mbalimbali wa tarafa ya Masisi, wakipinga vikali waraka usio na sahini uliosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa hiyo isiyo rasmi inadaiwa kuandikwa na kikundi kinachojiita Collectif des Jeunes du Territoire de Masisi kutoka sheferi za Bahunde, Bashali, Oso na Katoi, ikishambuliwa hadharani kauli za Bwana Misemunda Habyarimana anayefahamika pia kwa majina kama Jules Mulumba, msemaji wa vuguvugu la VDP Wazalendo RDC na rais wa CMC pamoja na FDP, kwa madai kuwa amewatuhumu baadhi ya wabunge wa eneo la Masisi akiwemo Mheshimiwa Bertin Kirivita Sembunjangwe. Kwa mujibu wa tamko hilo rasmi lililotolewa leo hii huko Masisi, umoja wa vijana wa jamii mbalimbali unasema, na nukuu, waraka huo hauna saini ya mtu yeyote na unadai kuwa umetoka kijiji cha Luke, mahali palipoonekana hivi karibuni kuangukia mikononi mwa waasi wa M23. Hii ni ishara ya kwamba huenda waraka huu umetungwa kwa nia ovu na vyanzo visivyo rasmi vya uhasama kwa siasa. Mwisho wa nukuu. Wanaendelea kueleza kuwa haiwezekani kundi kubwa la vijana kutoka maeneo kama vile Misisi Sandre, Kishanga, Sake, Bweremana, Rubaya, Nyabiondo, Biambwe na Mweso likawa na makao makuu yake katika kijiji kilicho hatarini na kilichochukua chini ya uasi kwa muda mrefu. Aidha, taarifa hiyo inaeleza kuwa lugha na hoja zilizotumika katika waraka huo wa mitandaoni zinafanana sana na zile zinazotolewa na waasi wa M23 pamoja na vyombo vya habari vya Rwanda ambavyo kwa muda mrefu vimekuwa vikishambulia Bwana Jules Mulumba kwa lengo la kudhoofisha nafasi ya wazalendo wanaopinga uvamizi wa waasi. Taarifa hiyo inaendelea kusema kuwa, na nukuu, kutokana na uhalisia wa hali ya usalama nchini, ni wazi kuwa kila mzalendo anayepinga maovu ya M23 huwekwa katika shinikizo la vikwazo au propaganda ya kutengenezwa Kigali. Vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya wazalendo si ajali, bali ni mpango wa kisiasa unaoendeshwa na wale wanaounga mkono uvamizi wa kigeni. Mwisho wa nukuu.
Katika wito wao kwa viongozi wa kisiasa wa eneo la Masisi, umoja wa vijana wa jamii mbalimbali unasema kuwa, na nukuu tena, iwapo kuna kiongozi yoyote aliyeumizwa na kauli ya Jules Mulumba, basi atumie majukwaa ya habari au vyombo rasmi kujieleza hadharani. Tunakataa kabisa tabia ya baadhi ya wanasiasa kutumia fedha kuwashawishi vijana kuandika mambo ya kuwadhalilisha wengine kwenye mitandao. Mwisho wa nukuu. Mwisho wa taarifa hiyo unasisitiza juu ya umuhimu wa kuilinda heshima ya vijana wa Masisi dhidi ya majaribio ya kisiasa na yanayoweza kuvuruga mustakabali wao. Na nukuu kauli yao ya mwisho: tunawakumbusha wote kuwa vijana wa leo ndiyo viongozi wa Masisi ya kesho. Tusikubali kupotoshwa kwa maslahi ya watu wachache wanaotaka kuendeleza migogoro na chuki miongoni mwetu. Mwisho wa nukuu. Taarifa hii imesainiwa na viongozi wakuu wa vijana kutoka jamii tofauti ndani ya Masisi, akiwemo Bukulu Hangi Junior, mwakilishi wa vijana wa Bushenge Hunde, pamoja na Hakiza Muhire, mwakilishi wa vijana wa Igisenge Hutu, pamoja na Bulenda Bikoi Maurice, mwakilishi wa vijana wa Bushenge Tembo. Kwa pamoja wanatoa wito kwa vijana wote kusimama imara, kulinda amani, kupinga uongo na kukataa kuwa chombo cha vurugu cha siasa. Mwisho wa update ya DRC Tanzania. Kwala uko Pwani, historia mpya imeandikwa katika sekta ya uchunguzi na usafirishaji nchini Tanzania baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuzindua rasmi huduma ya usafirishaji wa mizigo kupitia reli ya kisasa ya SGR katika bandari kavu ya Kwala mkoani Pwani. Akizungumza katika hafla hiyo ya kihistoria, Rais Samia amesema, hii ni hatua ya kihistoria kwa taifa letu, tunafungua ukurasa mpya wa kuimarisha biashara za ndani na nje ya nchi kwa kutumia miundombinu ya kisasa. Bandari ya Dar es Salaam sasa inaenda kuwa kitovu cha biashara cha kuaminika kwa Afrika Mashariki na Kati. Mwisho wa nukuu. Katika tukio hilo lililohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, mabalozi, wadau wa sekta binafsi na wananchi, Rais Samia alieleza kuwa huduma ya mizigo kupitia SGR ni sehemu ya utekelezaji wa Dira ya Tanzania ya mwaka 2025 na malengo ya maendeleo ya kitaifa. Ameongeza kuwa mradi wa reli ya kisasa unalenga kupunguza muda wa usafirishaji wa mizigo kutoka bandari hadi maeneo ya ndani na nchi jirani, kupunguza gharama za usafirishaji na hivyo kuongeza ushindani wa bidhaa za Tanzania, kulinda barabara kuu dhidi ya uharibifu unaotokana na malori mazito na kuimarisha biashara ya kikanda kwa kuunganisha wafanyabiashara wa Tanzania na wale wa Burundi, Rwanda, DRC, Zambia na Malawi. Katika hatua ya kwanza, treni ya mizigo inaondoka ikiwa imebeba makasha ya mizigo yaani kontena kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda maeneo ya Dodoma, Isaka, Mwanza na Kigoma na hata kufika mipakani mwa nchi jirani kupitia njia ya reli hiyo. Rais Samia pia ametumia nafasi hiyo kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Pwani kwa kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa mradi huo mkubwa na kuhakikishia Watanzania kuwa serikali yake itaendelea kuwekeza katika miundombinu ya kisasa kwa ajili ya maendeleo endelevu. Katika hotuba yake amesema kuwa, na nukuu kauli yake, SGR ni zaidi ya reli, ni mkakati wa kiuchumi na maono ya kisasa na ni zawadi ya kizazi cha sasa na kijacho. Mwisho wa nukuu. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi pamoja na viongozi wa shirika la reli Tanzania TRC nao walihudhuria tukio hilo na kutoa maelezo ya kiufundi kuhusu uwezo wa SGR kusafirisha mizigo kwa ufanisi mkubwa, usalama na kwa gharama nafuu. Kwa mujibu wa TRC, treni na mizigo zinazotumia SGR zina uwezo wa kubeba hadi makasha 216 kwa safari moja na zinafika haraka kuliko malori kwa umbali wa zaidi ya kilomita 1000. Wadau wa sekta binafsi wamepongeza hatua hiyo wakisema itawawezesha kufanya biashara kwa ufanisi zaidi na kuimarisha ushindani wa bidhaa za Tanzania kwenye masoko ya kimataifa. Taarifa hii ni kielelezo cha juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan za kubadilisha sura ya Tanzania kiuchumi, kijamii na hata kijiografia. Na ndiyo mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Ulikuwa na Mrs. Mr. Orange, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa kila wakati unapata update za moto kutoka hapa hapa BMP TV Online. Asante.
BMP TV Professional Update.